Zuba.
Wakiwekwa chini tena watarudi.
Sisi hatuna serikali.
Lakini pesa ni kidogo.
Hey, hao ni siasa tu wanachapa.
Ni Gumzo Mtaani.
NHIF yenyewe ukiangalia watu wengi ni maskini, wale wamerejista nao. Matajiri ni wachache sana. Sasa hao ndio wameingilia hapo na ufisadi kaingilia kabisa.
Ukiangalia unaona hao matajiri azini, ukiangalia tu alipiga juzi, alipiga firimbi. Azinaona sasa siku hizi tunaona mwangaza. Ukisema matajiri sielewi kwa sababu kama azini matajiri ni akina, ukisema sijui ni tajiri nani, unamaanisha tajiri unamaanisha nini ndugu yangu?
500 kila mwezi. Hiyo ndio yenye imekuja ya mtu mwenye amejiandika. Tuseme unaweza kuwa umejiandika unauza kazi ya sukuma. Hiyo 500 ukitoa kila mwezi ni pesa mingi sana. Kuangalia na ule mwenye ameajiriwa anapata 10,000.
Shida tu ni corruption.
Kuna jobless corner, kuna wale watu wana kazi yoyote na kazi zinasemekana zinapatikana. Zinapatikana na hatuzioni. Ukienda ku apply, you apply na una apply.
Siwezi pata kazi kasi ka huyu ni director, nikuwe namjua ndio nipate kazi. Kasi mjue hata kama nina degree siwezi pata.
Lakini hata hivyo mimi nasemaje, na differ sana na ule jamaa kwa sababu hii maneno ya ati kufanya kutafuta kazi, mimi na mabarua yote, makaratasi yote niko nayo, si ndio? Nikienda pale wananiambia kuja na 5 year of experience. Ndatoa wapi na ndio sasa nimetoka shule?
Na hatuwezi expect sasa hii pesa inapotea, pesa over 200 million. Na vijana wanateseka huku chini, na unaona hii ni health issue. Na ile pesa tunasanya kidogo ili tupate kutibiwa ama kupate ile msaada ya medical na zile madawa hatuwezi pata kwa sababu kuna mradi imepelekwa mahali na ni ghost. Sasa afadhali wangeleta hapa chini, walete hapa Dandora wajenge clinic moja waseme wale
Zile mado tunasanya sanya at least itusaidie kama tuko na shida. Unapata wale wenye wako na do, yani madongera wale yani wanakula, alafu long la see the poor people. Hata unapata kama tuko na shida, maybe mtu mgonjwa, maybe uweze hata kupata maybe usaidizi because ile do ulisanya pale wale ma big fish wamekula.
Bei ya mafuta imepanda, nini, unga, nini. Hiyo kitu inatuuma sana. Na ni wananchi wa kawaida ndio inakuja kuumia. So what we want is a transparent governance from the central bank. We want to know what is going on because the economy is deteriorating.
Unaweza nunua gari insurance, uende uweke insurance. Hiyo gari ikiharibika utarudishiwa zile do. Lakini hii insurance unaweza maliza hata miaka 10 bila kugonjeka. Hizo do kama kuna vile zinaweza rudishwa, inaweza kuwa ni at risk.
Wale ambao walikuwa wametoa hii pesa na wamezeeka bila Yani, ama bado kuna pesa wengine bado iko pale ndani, warudishiwe at least waweze kujisaidia nayo, sababu ni pesa mingi.
Kugonjeka. Lakini hiyo pesa ndugu yangu inaenda wapi? Hiyo pesa angalia, unakuwa umetoa pesa kila siku. Angalia, unatoa hiyo pesa kila siku, azini inafika kama milioni 10. Hiyo milioni 10 inaenda wapi? Si wangekuwa wanasema azini ikifika miaka kama miaka 50 unarudishiwa pesa yako. Ingekuwa inasaidia.
Hiyo pesa juu imetolewa, pesa yenyewe iko missing. Hapa Dandora tuko na dump site. Na hii dump site inatuletea magonjwa si wenyewe. Juu hata ukipumua hiyo hewa usiku ukiwa huku, kuna unagonjeka, watu hii wanagonjeka. Hiyo pesa wakuje watusaidie, watutolee dump site.
Wakiongeza ita affect especially wenye wataweza kuwa involved kwa hiyo nini NHIF, ni hao wakulima wadogo.
Ni Gumzo Mtaani.